Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tafakari yetu ya leo inatoka kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 15 kuanzia mstari wa 10. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na twende pamoja katika kusikiliza tafakari yetu ya leo. Akawaita makutano, akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi. Sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Sicho kinachoingia ndio kinamnajisi mtu, kwa sababu chochote kinachoingia, kwa maana yake unaweza ukapita njiani ukasikia watu wananena, wanazungumza mambo yao, lakini yakawa ni maneno ambayo ni machafu, yameingia kwa sababu umesikia, yamepitia mlango wa kusikia. Unaweza ukapita mahali mlango wa kuona ukatazama kitu ambacho si kizuri, ukaona. Unaweza ukaenda na miguu ukafika mahali, unaweza ukagusa kitu, lakini kile ambacho umekisikia kikaingia ndani, mpaka hapo hakina unajisi wowote na wewe. Ni mpaka pale mahali zitaintamari, zitaingiliana na mfumo wako wa ndani, system yako ya kupokea, system yako ya kuweka kumbukumbu, system yako ya kuchakata, ile kutengeneza, kuunganisha, kusaga kile kilichoingia. Sasa itakapoingia kwenye system yako ya ndani na ikaanza kufanya kazi ya kuchakatwa, baada ya kuchakatwa litatokea tukio lengine na sio lile ulilopokea. Sasa kitakachokuwa najisi ni kile kilichochakatwa, ni kile ambacho kilitengenezeka ndani kupitia kile ambacho ulikipokea kikaingia. Kwa hiyo, kwa mfano, nimesikia watu wanatukana matusi. Kwa sababu niko kwenye njia hiyo, siwezi kuzuilika kusikia, kwa sababu wale watu wanaongea kwa sauti, labda nizibe masikio. Lakini sasa mimi nilikuwa napita sijui na ndo wanaongea, nitajuaje kwamba wanaongea? Kwa hiyo likaingia. Sasa lile jambo linapoingia, kama halikufanyiwa kazi, ndipo likahifadhiwe kwenye kumbukumbu, ndipo lije likatoke kama najisi. Kitu hicho kinakuwa sio najisi, kwa sababu kama kitaingia alafu ndani yako kukakutwa hakuna uhai, hakuna uhai unaohusiana na hicho kilichoingia ndani, basi mashini ya kusaga, kutengeneza mazingira ya hicho kilichoingia kinakosekana. Kwa hiyo mpaka kije kiwekwe katika mfumo wa kuweza kutolewa, na hakuna mashini ya kufanya hivyo ndani yako, kwa sababu system inayoishi ndani yako ni ya Mungu na kilichoingia ni cha shetani, kile kitu kinakufa. Unaweza ukapita ukasikia watu wanatukana, lakini mpaka unapofika unakokwenda kisha kufa akipo, lakini ulisikia. Ndio maana Yesu akasema kimwingiacho mtu si najisi, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Kwa sababu mpaka mtu akatamka neno baya, kuna wakati alikipokea hicho, alafu system yake, kwa sababu kulikuwa kuna ubaya ndani yake, akakifanyia kazi, kikafanywa kazi ndani yake, na baadaye sasa kinakuja kutoka. Hakiwezi kutoka kizuri, kitatoka kibaya. So chemchemi ya maji masafi itatoa maji masafi. Chemchemi ya maji machafu itatoa maji machafu. Na uchafu ule utakaotolewa ni ule uliotengenezeka ndani ya chemchemi kulingana na kile kilichoko ndani ya chemchemi. Kama ndani hakuna matope, hakuna uchafu, chemchemi haiwezi kutoa maji machafu. Sasa tunatakiwa kuangalia katika andiko hili kinachokaa ndani yangu ni nini? Kwa sababu kile kinachokaa ndani yangu ndio mpokeaji, ndio mchakataji, ndio mtoaji. Sasa hizi process tatu, kama ndani yangu kumekaa vizuri na Mungu, basi kwenye unajisi itafutika, kwa sababu hata nikisikia, hata nikiona, hata nikila, hata nikifika sehemu, lakini haitaweza kufanya kazi ndani yangu, kwa sababu kinachojalisha ni kile kilichoko ndani yangu. Ila ukiendelea na tabia hiyo ya kwenda kwenda hapo, kitaumbika. Maana unachokiona kila siku mwisho kitafanya kazi ndani yako. Kama vile wale taifa la Israeli wakaambiwa na wale wa Midiani kwenye Hesabu 25 kuanzia mstari wa kwanza, waende wawasindikize kwenye ibada zao. Taifa la Israeli wakaondoka wakaenda nao. Kosa la kwanza la taifa la Israeli, Mungu alishawaonya wasiambatane nao. Kwa hiyo wakaenda. Sasa kile walichokuwa wanapokea kutoka kule, ndani yao sasa kulikuwa kuna uovu. Tabia za Misri zilikuwa bado zinakaa ndani yao. Ndio maana safari yao ya kuelekea Kanaani ilikuwa na mbinde, ilikuwa na magumu mengi ambayo yalitokana na shida ambayo walikuwa wanaipata wao na kuisababisha wao kwa sababu ya kile kilichokuwa kinakaa ndani yao. Hata mwisho hawakuweza kufika. Kwa hiyo wale walipokwenda kule wakaondoka wakarudi, ndipo kwa sababu ndani kulikuwa kuna uovu, ndio tamaa ikaanza kuumbika ndani, na ile tamaa ndio ikasababisha wakaomba waletewe wanawake wa Midiani, ndio wakafanya zinaa na wanawake wa Midiani ndani ya hema. Kilichowapeleka kufanya zinaa ni kweli waliona, lakini kama ndani yao kungekuwa kuna uzuri, ingechukua muda mpaka lije jambo hilo litokee kwao. Lakini kwa sababu ndani yao kulikuwa tayari kuna shida, basi ile shida ndio ilijifunua katika kufanya wale watu wakaingia kwenye zinaa, na matokeo yake wakafa watu wengi. Na Phineas akachukua mkuki akawadunga hao waliofanya mambo hayo ndani ya hema. Sasa tahadhari ambayo tunayotakiwa kuwa nayo ni nini unachopokea kulingana na nini kilichoko ndani yako. Sasa kwa sababu kile kilichoko ndani yako ndio kisababisho cha kuzalisha unajisi ndani yako. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa kufanyika ni kushughulikia kinachokaa ndani yangu. Kama ni kibovu basi na kiondoke. Kama ndani yangu kunakaa kilicho safi basi na kikae, kwa sababu moyo huo wenye kubeba usafi ndio ulinzi wa uharibifu utokanao na kile unachopokea. Kila siku dunia hii, kwa sababu hatuwezi kujitenga na ulimwengu, tunaishi katika dunia hii na dunia imebeba uovu. Sasa kanisa, kama hautaweza kuyatengeneza mazingira yako, huwezi kuikimbia dunia, kwa sababu utayaona yale yanayofanyika kwenye dunia na yatakuingia wewe na yatafanya kazi kwako, kwa sababu ndani yako kuna uovu. Tafakari yetu ya leo inatutaka tujichunguze nafsi zetu, tuchunguze fahamu zetu, ni nini kinakaa ndani ya moyo, alafu ndo nikishughulikie, ili kuweka mazingira yangu katika zama hizi tunazoishi na tunakoelekea isije ikaniathiri na nikarudi nyuma na kupotea.
Hebu tafakari hili na ukalifanyie kazi. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Tuko mbele zako. Pasipo kujua ni mengi tumefanya. Pasipo kujua ni mengi tumeyaingiza ndani yetu, mengine yakamea mizizi ndani yetu bila sisi kujua, ndio yakawa sababisho la uharibifu kupitia yale tunayoyaona na kuyapokea kila siku bila sisi kujua. Nilisema kwamba fedha si mbaya, ila kupenda fedha ndiyo mbaya. Kwa nini kupenda fedha ndiyo mbaya? Ni kwa sababu roho ikaayo ndani yangu ya kupenda fedha ndiyo itakayonifanya mimi niibe, nidhulumu, nisitende haki kwa sababu ya kile kinachokaa ndani yangu. Lakini fedha kama fedha haina shida yoyote. Tunaomba ukatujalie neema ya kukagua na kutengeneza, kukarabati mioyo yetu ili tukafae mbele zako. Takatifu, tunakusihi kwa rehema zako ukatusaidie. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Tukufu kwa Yesu.